Kivutio kikubwa katika ratiba hiyo iliyotangazwa leo na Katibu Mkuu wa CECAFA Nicholas Musonye ni Yanga na Simba kupangwa kundi moja, kundi C. Tukamsikize Musonye.
Haya bwana.
Mashindano yetu ya mwaka huu inaanza tarehe 28 mwezi huu na itamalizika tarehe 12. Najua mtakuwa na maswali tarehe 13. Mtakuwa na maswali ya kuuliza sababu iko World Cup wakati huo, lakini tumepanga taratibu yetu kuona kwamba World Cup matches haishikani na yetu. Na tumetumia siku nyingi ambazo hatuna World Cup kucheza mashindano yetu, sababu tungekosa kufanya haya mashindano katika tarehe hizi hatungepata nafasi. Na tumechukua nafasi hizi pia kupatia Yanga, Gor Mahia, Rayon na timu ya Uganda maandalizi, sababu hao ndio wawakilishi wetu katika African Club Championship ambao wamefika katika group stage. So tunafikiria kwamba hii ni nafasi nzuri ya hizi timu nne kutumia kupata mazoezi ya kutosha kabla ya mashindano ya marudiano kuanza tena mwezi wa Julai. Kwa hivyo tuko na makundi matatu. Kundi la A tutakuwa na Azam, timu ya Uganda, JKU ya Zanzibar na Kator ya South Sudan. Kundi la B tutakuwa na Rayon ya Rwanda, Gor Mahia ya Kenya, Lydia Ludic ya Burundi na Ports ya Djibouti. Kundi C tutakuwa na Yanga ya Tanzania, Simba ya Tanzania, St George ya Ethiopia na timu ya Somalia Takata. Hizo ndio makundi zetu. Na utaratibu wa kufika katika quarter final tumesema wawili wa kwanza katika kila kundi na wale best two ambao watakuwa katika makundi yote matatu watafika quarter final ya mashindano haya.
Huyo ni Nicholas Musonye.
Ndio.
Hata pale alipotamka Simba na Yanga kundi moja, yeye mwenyewe pia amecheka.
Simba na Yanga.
Lakini mashindano haya yatarushwa mbashara na Azam TV kama ambavyo anathibitisha mkurugenzi, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando.
Aha. Tumsikilize naye.
Sisi kwetu kanda hii tunaielewa. Tunapozungumzia swala zima la kutaka maendeleo yako katika damu yetu, na tunazungumza kwa dhati kabisa kwamba tunataka kutimiza ari hiyo. Kwa maana hiyo, kama alivyozungumza Rais kwamba angependa kuona mashindano haya tena sasa hayasinzii, sisi tungependa kumhakikishia kwamba labda patokee kitu kingine, lakini tuna dhamira hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba mashindano haya yanaendelea kwa kiwango cha juu sana. Kwetu mpira wa Afrika Mashariki na Kati ni chachu ya maendeleo ya mpira na vijana katika kanda yetu.
Tido Mhando huyo akithibitisha kwamba mashindano haya live kupitia Azam TV
Yeah. Azam. Kwa hiyo sasa ni rasmi mzigo wapo wa CECAFA.
kuanzia Juni 28 hadi Julai 13
Shukrani sana Ahmed Ali kwa dondoo za michezo. Najua mengi zaidi tutapata baadaye kwenye alasiri mpaka mshike mshike viwanjani.
kwenye alasiri. Asante.
Asante sana Ahmed Ali.